Jina naitwa Daud Bosire. Mi naona Wajaluo mnatumiwa vibaya sana. There are other leaders who are using you like toilet papers. Those leaders are completely confused. Wanawatumia vibaya sana vile nimewaona. Saa hii ndio mnaona ati Fred Matiang'i, mnaongea juu ya Fred Matiang'i vibaya sana. Ati Fred Matiang'i aliua, alifanya sijui nini, alifanya. Lakini serikali inatoa kafara. Wajaluo wengi wametolewa kafara. Na hiyo hamjui na muoni. Na watu wenu wale ambao wako idara kubwa ya serikali wametolewa kafara. Mmoja akiwa ni Ogolla, alikuwa general, hakumaliza hata mwaka moja, alitolewa kafara. Na hiyo damu serikali ilikunywa. Raila ndio huyu amuoni. Ojwang akitolewa kwa nyumba mchana peupe, watu ukiona na macho yao. Huyo Ojwang akapelekwa Nairobi, wakafikiria huyo jamaa atakuwa hai, kumbe jamaa ameikunywa damu. Na hii serikali ambayo mnasifu ati broad ni blood based, blood damu, ni serikali ya damu, sio broad. Ni yani ni ile damu ambaye watoto walimwaga wakati wa maandamano Gen Z ni blood based, sio broad. Mnadanganywa sasa, mnasafishwa akili yenu, mnaambiwa ni broad based, lakini ni blood based government. Wacha nikwambie, wale ambao wanaendelea kuingia kwa hiyo serikali mtaangamia nyinyi wote. Kama mwezi angalia vizuri, mtaangamia. Hii serikali iwane mazuri. Sijui Wajaluo mko na dawa gani? Kila wakati nyinyi ndio mnatolewa kafara, nyinyi hamuoni. Wale watu ambao wanaenda kama Jirongo, mnaona mtu ati amepata accident, na hiyo accident haionekani, na mtu tu anatoka anatolewa ndani ati amekufa, na accident hakuna accident hapo, na mnatuambia ati accident imetendeka. Kwani nyinyi akili yenu ni mzuri kweli? Matiang'i, Fred Matiang'i aliua male maruni ambayo walikuwa wanakata wamama matiti huko Magwanga. Nimekwambia mara kadhaa. Unajua mwenye anasikia anaambiwa ni neno moja na anaelewa. Sio yule mtu ambaye anaambiwa usiku na mchana. Unajua kama umekula hii pesa ya broad base unachanganyikiwa. Sasa unaona huyu mtu ni mzuri. Matiang'i siku ingine aliulizwa, mbona unafanya hivi? Akasema wale ambao wana hatia kwa nini wanauliwa na wale wakora wauni. Hata mkubwa alikuwa ni Mkisii, alitafuta mpaka huko Kisii, alikuwa amejificha kwa nyumba, akarudishwa. Huyo jamaa sijui alipotea, na mimi nilikuwa naomba apotee kabisa, kwa sababu huwezi huwa mama ambaye hana hatia umkate matiti na akose familia yake ambayo hiyo familia wanamtegemea. Niliona chama mwingine hapo kwa serikali ati yeye ni prime minister na hana sauti, anaitwa Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi na tumbo kubwa. Sasa hii amezeeka na hiyo serikali. Si hiyo serikali ukienda unazeeka, unakuwa kama mzee ambaye wa miaka 100. Musalia Mudavadi amezeeka sana, eh? Kwa sababu anaongea mambo ambayo haifai. Ati Fred Matiang'i atatuambia vile alitupa vitu River Yala. Fred Matiang'i ile kazi alifanya ndio inafanya watu wanakuwa na wivu mwingi. Watu wakiona kazi inafanyika wanasikia wivu. Wale viongozi wengi, niambie ni kina nani alifanya kazi mzuri? Watu wengi wenye tumefuata rekodi yao, hata huyu mwenye ako kwa urais, William Ruto, hata Moi mwenyewe ambaye ni ndugu yake alikuwa anamkataa kabisa kwa ile maneno ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa anamkataa sasa, wacha kukua hivi, wacha kufanya hivi. Alikuwa anamzuia. Lakini baadaye akapita mlango ya nyuma ndiye akaingia mamlakani. Mkithubutu tena mkirudisha William Ruto, mimi nawaambia ukweli, Mungu mmoja mwenye aliumba mbingu na nchi, mtaangamia nyinyi wote. Kama maisha saa hii ni ngumu, alidanganya vitu mingi, watu mahabu, mama mboga, sijui nini. Hiyo vitu saa hii hakuna hata moja yenye ametimiza. Mimi naona uongozi ya Wakale ni uongozi mbovu. Serikali ya William Ruto hakuna kitu inasaidia wananchi. Wananchi ni kuumia tu. Badala watengeneze industry, walete ma investors ndio wafanye kazi, ndio watoto wetu wapate kazi. Sasa ni kufukuza investors wale ambao wanaleta maendeleo. Sasa watu wetu saa hii wanahangaika. Hakuna kazi wanafanya. Watu wanahangaika usiku na mchana. Ati wanatuambia ati sijui alipani, sijui alifanya nini, ati mahindi ikafanya nini, sijui akafanya nini. Eh? Na mbolea yenye mnasifu nayo ni mbolea ilikuwa ni takataka. Eh?
Mchanga ambayo ilikuwa inapakwa rangi, unatuambia ati ni mbolea. Ilikuwa ni Mwenyezi Mungu alifanya hiyo mahindi ikakua. Wakenya wamekasirika. Sidhani kama 2027 utapata kura. Hakuna hata kura hata moja utaweza pata, hata kwenu Sugoi. Wakale walikuwa naongea Kikale, walikuwa nalia, wanasema hawakujua, walikuwa nasema ati ni mtu wetu, kumbe ni mtu ambaye anawanyonga, ni mtu ambaye anakuja kuwaandamiza, ni mtu ambaye hawatakii mazuri. Wakale wamesoma, wengine wanahangaika, hawana chochote, lakini wale ambao wanasifu hii serikali ni watu ambaye hawana nyumba wala mbele, ni watu ambaye wamechanganyikiwa. They are completely confused. They don't know what they are talking about. Musione paka akinyesewa, chui akinyesewa mufikirie ni paka. Yenu iko motoni. Muachane na hiyo busi mko nayo, kama ni hiyo broad base muingie ndani kabisa, muungwe. 2027 hakuna wakati mtarudishwa. Tunawafuata sana na finance bill ile yenye mlipitiza, hamwezi rudi.